Hodi. Hodi.
Da, kwa nini mimi? Kwa nini mapenzi yananitesa hivi? Nagonga mlango, wanashindwa kufungua na najua wazi mke wangu yupo ndani. Kwa nini mapenzi yananitesa mimi? Na kwa nini yapitie haya sababu ya mapenzi, wakati mimi mke wangu bado nampenda? Da, jamani.
Samahani, njoo.
Vipi dada?
Salama tu kakangu, za asubuhi.
Namshukuru Mungu.
Vipi, naona unagonga, unasikitika, sielewi tatizo nini? Mbona asubuhi asubuhi?
Dada, unajua nini? Huyu anayekaa hapo ni rafiki yangu.
Ha? Masumbuko huyu huyu ni rafiki yako?
Huyo huyo Masumbuko anayemjua wewe na ndo anaitoka na mke wangu.
Oh, mkeo yupo ndani.
Dadangu, acha hapa ndipo na mawazo, kichwa kinauma.
Ndio yule mweupe mweupe yule.
Huyo huyo kabisa.
Kwa hiyo wako ndani huko.
Ndio hivyo dadangu. Haya, acha mimi niende.
Haya kaka, pole.
Asante.
Da, si wanawake tuna roho mbaya.
Nani?
Huyu kwa changamoto bado hajatoka kukaa nyumbani. Alafu pia ana miaka 4 nadhani
Ah, ndio. Vipi? Mbona kinyonge hivyo sasa? Eh?
Kaka bwana, mimi nimeenda kule. Nimekuta ule nahisi mimi nitakuwa hapo ndani, atakuwa mke wangu yupo ndani kaka. Ah. Mke wangu yupo ndani.
Unajua Zara, kuna vitu vingine inabidi kwanza ufikirie. Unaweka gani kama mke wako yupo pale? Eh? Unaweka gani kama anatoka na mke wako? Eh?
Mke wangu uko ndani.
Unaweka gani kama yuko pale?
Mke wangu uko ndani, mimi nakwambia wewe unielewi hadi mke wangu uko ndani.
Unaweka gani?
Nimegonga kabisa, nimegonga dirisha, mke wangu uko ndani kaka. Ah. Kaka mimi Masumbuko nitakachofanya Masumbuko juu.
Alafu sawa, sawa, mimi nakuelewa. Hebu kwanza punguza jazba. Umenisikia Zara? Relax cha kwanza. Wewe mke wako alipokuwa akwambia anaenda wapi?
Mke wangu katoka kaka, ananiambia anarudi mara moja, mimi naenda kule nagonga. Mimi nahisi kabisa bana yupo kule ndani. Yuko ndani kwa Masumbuko mke wangu.
Kuna kitu tutakifanya. Umesikia? Kuna kitu?
Fanya.
Kuna kitu tutakifanya. Hebu nisubiri hapa.
Mke wangu
Tulie, tutafanya jambo. Mapenzi sikuendesha kihivyo, ujue ni mtu mzima ujue. Mzigo wa mama kabisa huo. Ah. Wewe tulia. Hapo tunachokifanya hapo tukatoe taarifa kwanza kwa kaka yake. So umenielewa?
Sawa.
Twende kwa shemeji yako tukatoe taarifa. So umenielewa?
Sawa, sawa kaka.
Ajue kabisa kinachoendelea kwamba litakalo kuja kutokea lolote wasije wakakusingizia wewe. Unajua una tabia ya kusingizia, unaweza akasema oh, sijui nikamkuta baya pale akaja kuonekana wewe ndio umefanya.
Sawa.
So umenielewa?
Sawa kaka, sawa.
Na mtu atoka na watu wengine. Cha msingi ni tupate suluhisho ya hili swala.
Sawa, tuondoke basi, sawa.
So umenielewa?
Kaka, mimi napenda mke wangu.
Mwingine inabidi mtu uwe mpole. Sio lazima eti tulie lia hapa uoneshe na ndio. Sio lazima. Mimi nikulupata. Pita. Ngojea hapo sebuleni. Kiko wapi? Ya chini nyingine si kiko wapi hapa? Mpaka alielie mtu mpaka sio afanyaje sijui. Vingine simple tu hapa.
Mwanangu aliponitoa habari jamaa kanidanganya.
Mhm. Mm.
Oh, sijui umeenda, sijui imekuaje, imekuaje.
Eh.
Mwanangu mimi nakubali sana. Nakumbuka hapa ninadai 700,000.
Kwa kuna 700 hapo.
700,000 hiyo.
Eh.
Bana ndo kama hivyo.
Eh.
Nikatoka pale jamaa kanipeleka wapi? Kituoni.
Kituoni.
Eh.
Eh.
Central kule. Kumbe lengo lake liniingize kingi.
Kuingiza kingi bwana.
Niingie, nimetoka hivi hivi na hivi na hivi na hivi. Si mgambo kwanza imeenda, yaani hilo pesa ni pesa la kwanza mgambo kwanza.
Kwa kwenye sofa mkufika.
Hatujafika saa ngapi sasa?
Ah, jamaa mshenzi. Kwa hiyo umesha.
Karibu. Tukaenda mpaka Central.
Bwana ile mna tawanya nini nafanya nini? Kuna bingwa hapo, kuna bingwa. Hiyo kaipigaje hiyo?
Yapiga mwanao. Kuna kitu hapo. Kuna kitu hapo.
Shemeji, zamani bwana mara moja tu. Kuna jambo tunazungumza mara moja. Zamani bwana tumevuruga mchezo, si unajua?
Yaani.
Tunazungumza tu dakika moja tu hapo anarudi.
Dakika moja lakini lazima nikufunge. Yaani lazima yaani.
Nakuomba mara moja shemeji. Sema hili mbona ilikuwa lishaisha hili.
Nishaisha tayari hilo.
Hili ilikuwa lishaisha, nakuomba mara moja shemeji bwana. Ni jambo kidogo la kifamilia ila tukasema tukushirikishe kabla mambo hayajawa mengi.
Kwa hiyo imenifumbua macho. Kwa hiyo nilikuwa naomba twende kidogo tuongee pale nyumbani, tujue tunafanyaje. Ni swala kubwa sana, sio la kufumbia macho. Kwa hiyo tuondoke
Waona unaje?
Sawa tu, nendeni nyumbani.
tuongozane nyumbani bwana shemeji, usio na wasiwasi. La msingi ni kujenga familia. Familia iweze kuwa kubwa na imarike, sio kugombana. Kugombana kuna faida, unaona? Na bahati nzuri nyinyi mmetumia hekima, mmenifuata hapa. Bana hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa wala msingi twende tukaongee kidogo ili mambo yaishi.
Hilo halina shida shemeji.
Wala sio na pressure shemeji, sio na pressure.
Sawa.
Mambo ya kawaida kwenye familia yanatokeaga.
Ah, leo anaogopa sana. Haina shida hiyo, tuondoke basi tukaliweke sawa.
Bana, kidogo. Nilikuwa naomba kwanza nimwage jamaa yangu hapo. Alafu tuondoke.
Ah, basi haina shida. Kumbe ngoja mwage bwana.
Kwa sijamwaga kwanza.
Haina shida, mwage bwana, chapu shemeji, tuondoke.
Hapo na mshikaji wako. Kidogo na shida nyumbani ya kifamilia, nilikuwa naona nikuache kidogo ili nikazungumza na mdogo wangu na shemeji yangu, wana shida kidogo kwenye familia yao.
Ah, basi sawa, haina shida.
Kwa hiyo lakini bado game haijaisha, game iko pale pale.
Sawa,
Kwa hiyo bana ndo kama hivyo. Mimi ngoja kwanza nimalizane nao nyumbani, alafu then tutarudi.
eh.
Sana narudi muda huo huo.
Haina shida, haina shida. Nishazipanga hapa, nipo hapa.
Ushazipanga. Ila game ni karibu na nani? La kwangu.
Haina shida, usijali bwana. Karibu bwana.
Ndio hivyo bana.
Kaongea na mashemeji zako. Sawa. Twenzetu.
Masumbuko, nimegonga mlango haufunguli, lakini nikiangalia kabisa dalili naona mke wangu yupo ndani kwake, na nimejaribu kugonga mpaka dirishani kabisa, mke wangu shemegi yupo kwa Masumbuko. Masumbuko anatoka na mke wangu mimi.
Na bwana Masumbuko, mimi taarifa zake nilikuwa nazo. Namsikia bwana anamfuatia mdogo wangu. Sasa kama kweli mdogo wenu kaingia kingi 14 zake, wameanza ushenzi wao huo. Mimi siwezi kukaa kimya kweli shemeji unaumia kwa sababu ni mke wako wa ndoa, unatambulika, nyumbani unakutambua. Kama kweli anatoka na mdogo wangu, tunafanya nini ili tuweze kustopisha hili swala?
Unasikia shemeji? Masumbuko kama Masumbuko atakuja kutuona wabaya. Kiufupi atakufa mtu shemeji.
Msitumie hasira. Hili swala tuanze kulizungumza likamalizika na kila kitu kaenda sawa. Msitumie hasira, mnaweza mkaua mtu ikawa ni kesi nyingine kubwa sana.
Kama muda umeenda sasa hivi saa 8, si unajua tena mume wangu sija.
Swa. Njoo.
Baadaye.
Nimesema njoo. Hivi. Hivi. Mbona kila siku ndugu wangu? Yaani unaibisha kila siku unaibisha. Nakwambia nakupaga ushauri. Unanivua nguo kaka yako. Mbona hivyo? Yaani hivi sasa hivi naongea na nimetoka kwenye kijiwe cha draft wakanifuata mume wako na kaka yake. Wamenifuata mpaka kule kijiweni. Wamenifuata. Mdogo wangu mbona hivyo?
Kaka, mume wangu.
Mume wangu. Mume wangu, alafu tena unaongea hivyo hivyo.
Basi kaka, naomba.
Nini? Wewe ni mke wa mtu tena umefunga ndoa. Mdogo wangu swaa. Mbona unataka kutulia? Haya, kwa mume wako. Fanya haraka.
Ehe. Shemeji. Shemeji umebadilika sana. Hivi unajua umebadilika sana shemeji. Shemeji wewe kumtesa mdogo wangu, yaani unafanya mdogo wangu anakosa amani kabisa. Eh? Vitu unavyofanya mbona hata uendani navyo shemeji? Unamkosea sana mdogo wangu, unamkosea sana yani. Hey.
Masumbuko, kama kweli unatoka na mke wangu Masumbuko, naomba wachane naye. Napenda mke wangu Masumbuko.
Nimekwambia stoki na rafiki yangu watu aminiani sasa hivi. Kweli natoka naye. Ila sio kwa nia mbaya ya kumsaidia yeye na mimi pia. Na najiuliza siku akijua ukweli sijui itakuwaje.
Wewe Masumbuko.
Kwa nini mwanetu nini?
Nini shida? Mbona na muda wote nakuita unisikii?
Mwanangu tunastuana bwana, vipi bwana?
Ah! Kwa kweli watu mnawaza mbali. Unataka kujinyonga?
Hamna mwanangu, hapa nipo mbali kinyama.
Una madeni.
Ah, wewe acha.
Nini shida?
Sielewi mwanangu, nipo mbali kwa vitu ambavyo nawaza ni.
Ah! Kijana unawaza, unawaza, unawaza mpaka mtu anakuita kama vile nakugonga kama nyundo.
Kwa soko kutoka hapo kwema huko.
Ni kwema?
Hauonekani, unakuwa uko busy sana.
Mimi yako bwana.
Sikuoni, huji kunitembelea siku hizi nyumbani nini? Au umeona kubana sana?
Mume wangu ni mkali sana kiukweli.
Sasa ametoka. Sasa ametoka. Sawa, kama ametoka sasa unaweza kwenda kwa sababu nyumbani sio mbali, kwenda chap.
Sijajua kwamba anarudi saa ngapi. Mimi naenda gengeni.
Pengine si chap safari kwa sio mbali sana.
Siendi gengeni, naenda gengeni.
Na sasa kabla tuenda gengeni tungepitia kwanza nyumbani mara moja. Alafu ndio.
Mume wangu namjua vizuri. Mume wangu namjua vizuri. Hapana, niache kwanza niende gengeni.
Kwa sababu sijamcheki sasa yupo.
Hapana, yupo.
Kama sasa mara
No.
Nini kinaendelea? Wewe rudi hapa, nini kinaendelea hapo? Ndo nani huyo? Hapa ndo gengeni, si ndio? Kakako mimi kaka zangu najua huyu ni kakako yupi?
kaka.
We wa brother tuheshimiane bro. Umeelewa?
Ifike wakati tuheshimiane.
Jenga kazi kwa mdogo wake.
Yaani kila siku napenda tulumbane, napenda tulumbane. Hem, njoo bwana. Utaenda kunielezea nyumbani wewe.
Halo. Shoga zangu. Bwana, si leo nikaenda kwa bwanangu yule nani Masumbuko. Saa ngapi hilo azonto langu lisije likaanza kugonga na kwambia linagonga dirishani mlangoni hadi nikela. Yaani mimi ninavyomchukia sema basi tu ndio hivyo, yaani wazazi wangu washakula mahali yake. Yaani simpendi, namchukia. Sema yote tisa. Mbona mnajua kama vile mimi nimemwendea? Mnajua kama nimemloga. Yaani ninakwambia kwangu haongei, hafurukuti. Nikitaka fue nguo za ndani anafua, nikitaka pika anapika, nikitaka chochote kazi zote za ndani anafanya yeye. Ndo maana yake. Yaani shakaanga kipicha zangu, nilienda na kipicha nikaenda nacho bwana kwa mganga, nikamwambia mganga fanya mambo yako. Mganga chapu tu majibu. Hey, hatari wapi huko?
Nipeleke na mtu kaenda kwa mganga jamani, nipeleke jamani, nipeleke jamani. Unaonaje?
Hela zipo, nataka tu niwapeleke. Mganga wangu anapenda hela. Ila mafanikio hamna shida, basi mimi imeisha. Yaani nataka na nyie mpate raha kama msijali. Tafuteni hela, mimi nitawapeleka, shida iko wapi?
Shari mwenyewe, naenda kuongea nini?
Nishaambia leo pelekeni pipicha kwa yule mganga wangu. Ngoja mimi niende zangu kwa zonto wangu, mtajijua wenyewe.
Nikwambia stoki naye. Atuaminiane sasa rafiki yangu.
Kwa hiyo Masumbuko ni bora kuliko mimi?
Ndio ni bora. Ndio ni bora.